Pia wanaombea marehemu Robert Mitima, Sebastiano Mitima, Oresto Mitima na marehemu wote ili Mungu awajalie pumziko la milele. Vile vile familia ya marehemu Alphonse Bonifasi inamshukuru Mungu kwa mema mengi anayoijalia. Pia inaombea marehemu Alphonse Bonifasi, Bonifasi Basosei, Bernadeta Josefu, Wilfrida Ngaraba, Stanislaus Ngaraba, Melkia Sabasi, Evelina Sabasi, Damiano Simoni, Elesia Likuru, Alfonsi Matias, Damiano Rumelu, Gerard Nyondo. Mungu mwenye huruma awasamehe makosa yao waliyotenda walipokuwa hapa duniani, wapumzike kwa amani. Ikiwa na nia hizo pamoja na nia nyingine, tukiri dhambi zetu ili sadaka ya Misa Takatifu kutolewa.
Na kwa jirani, utujalie kuzishika amri zako, tupate kustahili kufikia uzima wa milele kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Amosi. Sikilizeni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi, mkisema, mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka, na Sabato nayo tupate kuanika ngano? Mkipunguza efa na kuongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu, tupate kuwanunua maskini kwa fedha na wahitaji kwa jozi ya viatu, na kuziuza takataka za ngano. Bwana amewapa kwa fahari ya Yakobo, hakika sitazisahau kamwe kazi hata mojawapo. Neno la Bwana. Aleluya! Enyi watumishi wa Bwana, sifuni. Lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani?
Kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake.
Msifuni Bwana, msifuni Bwana, anayewakweza masikini. Msifuni Bwana, msifuni Bwana, anayewakweza masikini.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Kabla ya mambo yote, nataka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa mataifa yake. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume. Nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani ya kweli. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Neno la Bwana.
Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Amen.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya wakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika adhimisho hili la misa takatifu leo, ikiwa ni Dominika ya 25 ya mwaka C, mwaka wa Kanisa. Katika Dominika ya leo tunaalikwa kutafakari juu ya kumtumikia Mungu na mali. Namna gani ambavyo tunaweza kumtumikia Mungu na vitu ambavyo tunakuwa navyo au mali tunazokuwa nazo. Katika maandiko tumesikia Namna ambavyo karani alivyofanya, alivyotumia uelevu wake kwa wale ambao walikuwa wanadaiwa na tajiri, anafanya namna ambayo siyo nzuri, namna ya udanganyifu, na ni kwa sababu tu alielezwa kwamba basi kutokana na kazi yako hiyo na kwa namna unavyofanya, basi itabidi tuondoe katika kazi hiyo ya uwakili wako, tuondoe katika kazi hiyo ya ukarani. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo anatumia elimu yake, anatumia nafasi yake kwa ajili ya kufanya udanganyifu, ili basi atakapoondoka katika sehemu hiyo, wale ambao wamewasaidia waweze kumkumbuka katika hali hiyo. Katika maisha ya kila siku, binadamu tunahitaji mali, tunahitaji fedha, lakini hizo fedha tunazozipata zisiwe ndiyo miungu yetu. Namna gani fedha tunazozipata au mali tunazozipata au vitu tunavyovipata tuvihusishe na maisha yetu mbele ya Mungu. Mara nyingi tunaweza tukaona kwamba tuna rundo labda la fedha, lakini zinakuwa ni chache, hazitoshi, na wakati mwingine hazipo. Katika Dominika ya leo tunaalikwa namna gani chague kuishi na Mungu au tufanye miungu yetu kuwa ni fedha. Tunavyovipata tukumbuke kwamba sio kwa uwezo wetu, ni Mungu ambaye anatujalia, na tunavyovipata basi tuvitumie kwa ajili ya jamii au kwa ajili ya mahitaji ya jumuiya tunazokuwa nazo. Tusibaki tunajilimbikizia mali na tunashindwa kuwasaidia wengine wanaohitaji. Ndiyo maana katika Dominika ya leo bado ni mwaliko kwamba tuwe waaminifu katika yale ambayo tumekabidhiwa. Tusifanye udanganyifu, tusifanye ubadhirifu wa vitu au wa mali. Na haya yote yatuelekeze namna gani tunaweza kuwa karibu na Mungu. Tusiendelee kutembea katika giza, lakini tuendelee kutembea katika nuru. Nuru hiyo itusaidie kutambua kwamba katika maisha watu tunatamani kuwa na maisha mazuri, tunaweza sema maisha bora kwa kila Mtanzania, japo ni katika uwiano, hawezi kaigana katika hali hiyo, lakini tusitumie mali kwa ajili ya vitu vingine ambavyo havifai. Ndiyo maana tumesikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Amosi ambavyo walikuwa wanasubiri mwisho wa Sabato baada ya kusali. Watu wanafahamu kwamba kuna watu ambao wanadaiwa, wana madeni.
Anaenda anamwambia nipe kiasi changu. Anapokuwa ameshindwa, basi anatumia nafasi hiyo ya kumuuza binadamu mwenzake. Na sasa hivi yalielezwa katika wakati huo, lakini sasa hivi tunafahamu kwamba kuna biashara ya binadamu. Kwa hiyo haina tofauti na miaka ile ambapo binadamu waliuzwa wakati wa utumwa. Sasa hivi sisi wenyewe tunafanyiana biashara, unamuuza binadamu mwenzako. Au wengine anakuja asema kuna nafasi ya kazi, naomba nimpeleke huyu. Wanafanya taratibu, lakini anapelekwa kuuzwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali nyingine ambazo sio nzuri katika hali ya kawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo tunafanyana vibaya, namna ambavyo basi hatupo waaminifu katika shughuli, katika kazi na vile ambavyo tunaaminishwa kwa ajili ya ustawi wa taifa zima la Mungu. Na ndiyo maana bado tumealikwa kwamba inahitaji kila mmoja apige magoti asali, sio sala ya binafsi, bali sala ya kuombea kila mmoja, ili wote tuweze kuokoka, tuweze kupokelewa kwa Mungu. Tumeelezwa katika sala hizo akina baba kwamba walau wawe wanasalisha kila mahali, lakini mazingira yaliyopo, kusema kama ni kwenye jumuiya, basi akina mama ndio wamekuwa na nafasi kubwa katika kuhudhuria. Kina baba tuko hoi bin taaba, hatuna nafasi hiyo, hatuna muda, labda kuna shughuli zingine ambazo zinasonga, lakini hatutambui kwamba tuna wajibu au tunatakiwa kwenda kusali pamoja na jumuiya nyingine kwa kadri ya ratiba. Kumbe katika Dominika ya leo tunaalikwa kwamba tunapokuwa tunaishi, lazima chaguo letu la kwanza liwe ni la kumtumikia Mungu na sio kuweka fedha kwamba iwe ni miungu yetu, na tunapozipata basi tuzitumie kwa ajili ya ustawi wa taifa zima la Mungu. Fedha zina taratibu zake, zina kanuni zake, zina sheria zake, na ndiyo maana hata wale ambao wanafanya shughuli ya biashara lazima uwe na nidhamu. Usije ukasema kwamba nimewekeza katika kitu hiki alafu baadaye unaanza kula mtaji na baadaye unafilisika. Kwa hiyo tuendelee kuomba neema ya Mungu ituongoze katika maisha yetu. Basi katika Dominika ya leo, siku zote tuchague kuwa karibu na Mungu, na ndiyo maana Mungu alituwekea muunganishi, kipatanishi kati ya Mungu na wanadamu ambaye ni Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa tusimame tukiri imani yetu. Tunasadiki kwa Mungu mmoja. Tuombe. Meneja wa mfano alitumia akili yake ili kuokoa maisha yake. Alipoteza fedha ya bwana wake na kuogopa atafukuzwa kazini. Yesu alimsifu kama mwenye busara ili kutuhamasisha kutumia akili yetu ili kujiokoa kwenye uzima wa milele. Tuombe.
Tamaa zetu zinatuhimiza kustawisha maisha yetu duniani tu. Utuamshe tusisahau uzima wa milele baada ya maisha ya duniani. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
mali haiwezi kununua mbingu. Utuangazie tutumie mambo ya dunia hii kama msaada wa kupata yale ya mbinguni. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
watu wa dunia ni werevu sana. Utuepushe tusisahau kwa mitego ya udanganyifu na kujipatia mali na kukusahau wewe. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
uwashirikishe heri ya uzima wa milele marehemu waliotegemea busara ya amani. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuombe. Ee Mungu Baba, sisi mara nyingi tunaogopa kabisa kujitoa kwako na kufuata mpango wako. Jalie werevu wa huyu wakili mwenye busara. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa ajili ya shughuli za ujenzi tumefanikiwa kupata 30,000.
Saleni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya taifa lako, ili hayo wanaungama kwa imani na uchaji wayapate kwa njia ya sakramenti za mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kazi yake aliyoifanya kwa njia ya fumbo la Pasaka ilikuwa ya ajabu, ili tupate kuitwa kutoka katika dhambi na nira ya mauti na kupewa utukufu wa kuitwa uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu na watu wa miliki ya Mungu. Wewe umetuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye nuru yako ya ajabu, tupate kutangaza popote maweza yako. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na miliki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mwagaji wako mcheo wake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Kristo aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe siku ile alipotolewa alitwaa mkate, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao aletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunatolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kuuzwa kwa sadaka kifo chake, tujalie tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara mpatanisho wetu, aliyeleta amani na wokovu duniani kote, upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako na usafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na Askofu Joseph Mlola, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia akiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kutoka katika ufalme huo, ili pamoja tuishi milele kwa utukufu wako, kwa njia Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kuletea agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba tuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachia na amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani ya Kristo kwa kuinamiana vichwa. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Wewe umetuamuru mausia yako ili sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako.
Milele na milele. Amina.
Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Basi kama tulivyotangaziana Jumapili iliyopita, leo mafrateli wetu watatu wamemaliza muda wao wa kukaa katika parokia yetu. Mnajua wamefanya mambo makubwa, kufundisha watoto, kupokea wageni, kuinjilisha vijana na mambo mengine kama hayo. Sasa dhabihu ya shukrani katika misa ya leo kwa parokia nzima itakuwa ni kwa ajili ya kuwashika mkono mafrateli wetu watatu wanaorudi masomoni. Niwaalike basi waumini wenzangu wote, pale ambapo umekaa usibaki kitini, uje tuwashike mkono. Wana mahitaji ya kimwili vile vile ya kiroho. Nauli ni kubwa za kwenda masomoni katika seminari mbalimbali. Basi niwaalike kwa muda huu tutoe shukurani ambayo itakuwa maalumu kwa ajili yao, na baadaye tutawakaribisha waje watuage ili tujue wameondoka. Kesho wataungana na mapadri kwenda Buhabugali, kituo cha kiroho, kwa ajili ya mafungo, na hivyo hawatarudi tena, watakuwa ndo wanapitia huko. Karibuni wanakwaya, wimbo unaofaa. Asanteni.
Msifu Yesu Kristo. Basi karibuni kwa dhabihu ya ujenzi. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Basi naomba nitumie fursa hii muungane na mimi, niwaalike kuungana na mimi kumshukuru Mungu kwa kuwa na mgeni. Tuna wageni wengi, lakini leo rasmi ni mmoja. Yeye atakuja atasema na sisi. Anatokea Jimbo Kuu la Dar es Salaam na ni mwanahabari vile vile, ametusaidia kuleta gari la shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza Kurugalika. Kuna kosta mpya nzuri kabisa iko hapa. Sasa pamoja na kazi ile, vile vile haya matangazo aliyokuwa anayachukua yamerushwa mbashara katika mtandao wa YouTube.
Wale mliokuwa mmekaa kama mtu anakamuliwa njugu bila gani, basi poleni.
Itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo imani shimwe. Basi kwanza kabisa, kwa niaba ya wenzangu, tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupendelea. Kati ya mafrateli zaidi ya 70, sisi watatu tukapangiwa Kibondo mjini. Tunasema Mungu asante sana. Pili, tunapenda sana kumshukuru Baba Paroko wa parokia ya Kibondo, Padre Deus Rubambwa, mapadri wote waliotupokea, wametulea, basi tunasema asanteni sana. Asante nyingine ni kwa ajili ya mama zetu watawa, basi tunashukuruni sana mama zetu, mmetulea vizuri sana, asanteni sana. Asante nyingine kubwa zaidi, kubwa sana, ni kwa ajili ya baba zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu, wana Kibondo. Kwa kweli Zaburi ya 137 kama sijasahau, mstari wa 5 inasema, nikikusahau e Yerusalemu, mkono wangu wa kuume na unyauke. Basi na sisi tunasema kwamba nikikusahau e Kibondo, basi mkono wangu wa kuume na unyauke. Tulifika tarehe 25 kama sijasahau, wengine tarehe 27. Mimi nilichelewa kidogo na sikuwahi kujitambulisha kanisani, nafikiri Jumapili yote. Ila basi ni wazi kwamba kwa mfano kama mimi sasa nilipopata ile barua kwamba nimechaguliwa Kibondo, parokia ya Kibondo, basi nilikuwa katika viungo vya Segerea na nilikuwa katika kipindi cha mtihani, wao kidogo pressure inakuwa kubwa. Ila nilipoona kwamba nimepangiwa Kibondo, nilienda dukani nikakopa Coca-Cola baridi, nikakaa chini ya mwembe nikaanza kumwagilia moyo. Kwa kweli nilifurahi sana, nilifurahi sana Kibondo. Kwa nini nilifurahi? Watu wa Kibondo ni watu wakarimu sana. Blaza Moni, umeyaona. Hii ndio Kibondo hii. Na nilikuwa tu wananitania wengine wanasema sasa bwana naenda Kibondo kula maisha. Kwa kweli tumekula maisha, tulikuja tumekonda sana Ila saa hizi kidogo nikifunga sashi nakaa vizuri pamoja na kwa kweli tunawashukuru sana wana Kibondo, mmetupokea, mmetulea vizuri sana. Kwa kweli hatuna neno la kusema, ila kwa kweli wanasema moyo usiokuwa na shukrani ukausha mema yote. Na Waha wa Bitulana waliniambia juzi, wanasema utashimye kuri bikeyi na byinshi ndiyoshima. Kwa kweli jamani, basi unajua furaha ikizidi kidogo, walau unaweza kujikuta unalia. Kuondoka tunataka, kubaki tunataka, ila sasa ili tuendelee inabidi tuondoke. Kwa kweli hatuna namna nyingine, ila Kibondo tuliipenda sana. Watu wa Kibondo tumewapenda sana, tunawapendeni nyinyi. Aisee, tunashukuruni sana. Basi jamani, najua sisi tunaomba sana Tunaomba sana, ila tunaomba mtuombee kwa kweli katika safari yetu hii, ili mwisho wa siku nasi tuimbe au tuseme kama Nabii Isaya, nadhani sura ile ya 6 mstari wa 8, alikuwa anasema kwamba tumtume nani? Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Basi na sisi tuseme Bwana, sisi hapa ututume, ili kwa mapenzi ya Mungu tuendelee kupenda na watu wapende na Mungu Kibondo kuwasindikiza Frateri Gabriel Mayoya wa Kabwikwa Kanyamahera, Frateri John Bosco Magambo wa Biturana na Frateri Valentino Gwimo wa Rugunga. Na kati yao basi awepo hapa mimi kwa mfano na Frateri Gasogota. Na wakati tunakuja sasa, labda tukutane na wimbo ambao ameuandaa mzee wangu, mzee mwenye bati kichwani, jina lake ni ndiyo. Basi kwa kweli mtuombeeni sana ili basi mambo yawe mazuri. Murakoze cyane. Na kweli mmetushika mkono jamani. Sasa tuseme nini? Basi ameni kwa kweli. Imana ibahezagire cyane. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Ni neno la shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambaye ametuamsha salama na tukafika kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu mpaka muda huu. Katika neno la shukrani tunapenda kumshukuru ndugu yetu Amoni Esther Bernard Komba. Wakati jana tunaongea, basi kwa tunaongea kidogo, kama nimeweza kwamba nakumbuka nikiwa shemasi, basi nihudhuria adhimisho la misa kule St. Joseph tukiwa na Madhama Polikapo Kardinali Pengo, kanaitikia akasema mimi kati ya wale walikuwa wanaitikia na mimi ni mkoa mmoja wao. Kwa hiyo mpaka leo hii tunakushukuru, karibu Kibondo, tunakushukuru kwa kusafirisha gari kufika salama pamoja na baba paroko. Tunakushukuru kwa mengine ambayo umefanya hapa zaidi kwa ajili ya kile kilichofanyika kwa ajili ya ustawi wa kanisa. Karibu tena, karibu tena, karibu tena Kibondo. Mungu akubariki.
Amen.
Tunawashukuru mafrateli kwa muda ambao tumekaa nao hapa. Kuna kazi zilizowatuma wamezifanya kwa kile ambacho Mungu mwenyewe aliweza kuwasimamia. Tunawatakia masomo mema na safari njema. Tunawakaribisha tena na tena. Kwa mafrateli walioko hapa, basi wengine nimesha kuwa nao Kakonko na Mabamba. Kwa hiyo basi tunawashukuru kwa huduma na tunawashukuru waamini wote kwa ushirikiano wenu mwema katika kazi zile ambazo wamekuwa wakizifanya, ikiwa ni pamoja na kuwashika mkono kwa ajili ya kupata chochote katika safari. Tunafahamu basi majukumu ni mengi na mahitaji ni mengi, na jimbo basi na namna ambavyo linawasaidia ikiwa ni pamoja na kulipa ada za seminari pamoja na mambo mengine ambayo yanahitajika kule seminari. Basi kwa wale wote mliojitoa na wengine tunafahamu kwamba mna nia nzuri. Mungu abariki kila mmoja. Asanteni, asanteni kwa wote.
Simame kwa ajili ya baraka, alafu tutaenda kwa ajili ya baraka ya tatu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Wapenzi watazamaji wa Breez Online TV, na sasa tumefika tamati ya azimisho la Misa Takatifu Dominika ya 25 kutoka katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Mungu Kibondo, Jimbo la Kigoma. Azimisho la misa iliongozwa na paroko msaidizi Father Arnold. Tunawashukuru wote kwa kufuatilia matangazo haya moja kwa moja. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na nawatakia Dominika njema.